So can you date a man who is earning less than you?
Ati ikiwa hana uwezo wa kuhire, basi aache kuoa.
Ni gari ipi haiwezi kuteka?
Mimi ni wife material lakini siwezi kupikia.
Unaweza jua a red flag from a man?
Hey, mi mapenzi saizi imenifikisha like hata niko nasema better tu kukaa single.
Ni pesa gapi boy wako ameweza kuspend kwa wewe mingi?
Na msee ashaanza kukwambia ati mtumie nudes.
Ni aje?
Poa sana.
Hapa niko na nani?
Kona Limpa.
Limpa, Limpa, Limpa,
Limpa 9.
Limpa 9.
Though pia unaweza niita Linet.
So unaitwa Linet ama Limpa 9?
Limpa 9.
Ehe. So ni nini ulifanya kwa mapenzi ukafeel mazi ulifanya vibaya?
Hey, y'all, come look at this.
Hey, mi mapenzi saizi imenifikisha like hata niko nasema better tu kukaa single, iko na peace of mind.
According to you, ni aje unaweza jua a red flag from a man?
A red flag kwa talking stage na msee ashaanza kukwambia ati mtumie nudes. Na saizi hata msee hata mjakaa maybe hata like hiyo kitu huu ni bo sana, unaona. Aya, sasa kama msee mwingine mmepatana, aya amekuomba namba, wewe umempee, anasema wachana nako ni kacheap, unaona eh. But wewe kwa mind yako unajua nishampe namba though yuko huko, unaona amekusumbua sana. So ushampe namba, anaenda mnaanza kuflirt kiasi kiasi hapo hivyo, then msee anaanza kukuambia umtumie nudes, boy mbona? Yeah, so pia hiyo
So according to you that is a
hiyo ni red flag. Yeah, hiyo ni red flag. Na tena hata boy kukuomba pesa.
Boy kukuomba pesa.
Boy hafai kuniomba pesa.
As a supportive girlfriend unapaswa
No, hapana. Hafai. Yeye ndo anafaa kunispoil, mi sifai kumpea pesa.
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki? Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Red flag ingine
Hey, y'all, come look at this.
ni msee kuongea na ex wake. Hiyo ishainihappenia. Msee like wameachana na ex wake then wanaongea na yeye. I'm like, mbona mnashinda mkiongea na huyu? Ananiambia ni ex wangu, ni just tu like ati like tu ni kaa tu kuongea tu hivyo, but namwambia delete hiyo namba, ananiambia niko insecure, unaona. So kidogo kidogo nasikia ex ashapata ball, na ni boy mwenyewe nakuambia ex ashapata ball. Kukaa ex mwenyewe like ukilinganisha hizo story unapata boy wanaenda kukulania kwa kazini yake, kwa kazini ya boy, unaona, na ex wake. Unaona sasa kukaa kando unasikia dem ashapata ball, boy anakuja kukuambia hey, wewe unasema ni sawa basi, kama si yako ni sawa, unaona. Hey, kukaa unasikia manzi yako na ball ya boy wako, like huyo ex ako na boy na ball ya boy wako. So pia hiyo ni red flag. Ex kuongea na ex wake haifai.
So ni pesa gapi boy wako ameweza kuspend kwa wewe mingi?
Hey, y'all, come look at this.
Mimi like boy, mi saizi sina boy, si date.
So past.
Past. Pesa mingi.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Siwezi sema but ni pesa mingi.
So for now uanzie kudate, unataka mwanaume anakaaje?
Saizi like nikiweza anzia kudate mwanaume anakaa aje? Like Hapo sijui.
How are you?
We shetani kweli.
In terms of money, in terms of looks, unaweza taka anakaaje?
Pesa. Like nataka msee ananispendia pia. Msee ananispoil. Alafu then nikuuliza mbona usinispoil, nikienda huko nje nikiombwa namba utaki nipeane, watajua aje si niko na mtu?
How are you?
So lazima unispendie.
For you to be in a relationship lazima mwanaume akuspendie.
Sijasema hivyo juu pia kunalingana pia juu unaona kwanza hii nini yenye tuko saa hizi kunalingana pia.
Kuna venye pia mi naweza kuunderstand, but pia kuna venye unajua kuna maboy then wanakuwa wajanja sana. Msee ana pretend hana pesa na ako nazo, but kuna mwenye anaspendia. Unaona, yeah. So hiyo maybe ndo najaribu kumaanisha.
So can you date a man who is earning less than you?
Hey, y'all, come look at this.
Yeah, naweza.
So iwapo wewe unapata 70,000, yeye alikuwa anapata mbao.
Yeah, naweza. Si najua obvious ataenda then na improve. Yeah, naweza. Yeah.
So ni gari ipi haiwezi kuteka?
Hey, y'all, come look at this.
Toyota. Hakuna yenye siwezi panda, kuna lingana pia.
Are you a good wife?
Yeah, mi ni wife material lakini siwezi kupikia.
We shetani kweli.
Ah ah. Kwa nini?
How are you? You cannot for you.
Yeah, siwezi mpikia.
Why?
Si kuna housemaid. Mbona?
Na mbona ikiwapo haina uwezo wa kuhire?
Ati ikiwa hana uwezo wa kuhire, basi aache kuoa.
Pumbavu sana wewe.